No. Hii kitu jana.
No, hapana mama.
Yenye nilichapwa haiwezi rudiwa tena.
Hiyo nayo haiwezekani mami.
No.
No.
Atoke.
Hapana.
Atoke.
Sana. Yaani wewe mimi nimemsamehe huko, kumbe hata uniambii ukweli. Eh?
Hebu mwambie akupatie story vizuri.
Umsaidie asilipe rent.
Mwambie akupatie story vizuri.
Ndio yeye anasema, si amesema hivyo?
Asiongee kama mtu anarukwa na akili.
Alikuwa ameniambia
Najua anaweza kuwa anarukwa na akili na mnakuja
Alikwambia
nikimfanyia asikie vizuri mwili, mambo ya rent atasahau.
kuniambia ni nini.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Karibu.
Yes.
Nzuri sana.
Fika.
Na umefika.
Ni wewe? Eh? Na wewe uliendanga wapi?
Nilihama.
Ukalie kiti pale.
Na sasa
Huyo mwingine hapo.
Oh, mama.
Pa.
Kalia hapo.
Hey. Steve. Hii mambo nimesikia.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Kuna mambo nimesikia hapa na mambo sijafurahia na sijaamini. Eh? Yaani mimi ilikuwa nikienda na wewe unarudi kwa boma yangu.
Si.
No. Message iko hapa. Si tumepata message hapa. Kuna message iko hapa. Ya wewe mna uhusiano na nani? Mna uhusiano na huyu.
Wacha.
Mtu anasemaga ukisema bibi yako.
Wewe.
Kwa hivyo mimi ni huyu, ndio maana hujiniacha.
Hebu nyamaza ama.
Mimi ni huyu.
Nyamaza.
Mimi ni huyu. Imagine ukiongea mbele ya watu unaniita huyu.
Nakwambia wewe mwanamke wewe. Hebu nyamaza.
Umenikosea heshima.
Usifanye nikasirike leo, sitaki kukasirika.
Ati huyu. Ah.
Usifanye nikasirike. Hapana.
Ati huyu. Huyu ni nini nini?
Usifanye nikasirike leo, sitaki kukasirika leo. Eh?
Niache uko na mama.
Steve.
Yeah.
Yaani mimi nikienda, wewe sasa ndio mwenye hapa.
Hapana, si hivyo.
Ilikuwa nini?
Mambo yangu ilikuwa imeshikana hivi kidogo, baba Mwangi, lakini
Ikashikana namna gani? Mambo ilishikana namna gani?
ilikuwa imeshikana, nilikuwa nimefutwa job. Sasa kufutwa job nilikuwa tu hivyo misery misery.
Then
Madhe akanikuta akaniambia kuna ofa, kifanya asikie vizuri.
ofa ya kazi gani? Ulikuwa umemfanyia kazi gani? Hiyo alikuwa na ofa nayo?
Alikuwa ameniambia yeah, alikuwa ameniambia nikimfanya asikie vizuri kimwili tu, sijui kama unaelewa mzae, lakini hivyo ndo alikuwa ameniambia.
Ya maji ama ya nini?
Akaniambia nikimsaidia mambo ya rent sitakuwa nateseka tena.
Yaani
Ulikuwa unamsaidia kufanya nini? Ulikuwa unamsaidia kama alikuwa mgonjwa ama?
Hakuwa mgonjwa.
So you had an affair with this lady. Ulikuwa na uhusiano wa kimapenzi?
Si ati ilikuwa kimapenzi hivyo sana, ni vile enyewe mimi ni kijana, mnafaa mnanielewa, mambo yangu ilikuwa imeenda kombo. Madhe akaniambia anaweza nisaidia. Na hivyo hivyo tu wenyewe.
Na alikuwa anakusaidia na mali yangu.
Yeah.
Mfanye nini? Mfanye nini?
Alikuwa ameniambia hivyo.
Eh?
Nikimsaidia hadi hata nisaidie pande yangu.
So huyu ndio alikutongoza? Sio wewe ulimuendea?
Oh.
Si mimi nilimwendea.
Ni yeye.
Na kusema ukweli
Maza.
Hebu muulize niki
Unajua wewe mambo kukubalingi kila saa, oh, kulaumu kila mtu, lawama kwa kila mtu.
unakuaga na maneno.
No, amesema mzuri sana. Yaani wewe mimi nimemsamehe huko, kumbe hata uniambii ukweli. Eh?
Hebu mwambie akupatie story vizuri.
Umsaidie asilipe rent.
Mwambie akupatie story vizuri.
Ndio yeye anasema, si amesema hivyo?
Asiongee kama mtu anarukwa na akili.
alikuwa ameniambia
Najua anaweza kuwa anarukwa na akili na mnakuja
Alikwambia
nikimfanyia asikie vizuri mwili, mambo ya rent atasahau.
kuniambia ni nini.
Na hivyo ndo nimekuwa nikiishi hapa bure.
Hiyo ni uongo.
Steve, ukakuja kuwa kajimbi kwangu.
Sijakuwa nikilipa rent, lakini ni
Eh?
Hiyo vitu yote amekwambia ni ya uongo.
mambo kazi ni vile ilikuwa imeshikana.
Wewe nyamaza tusikie. Nyamaza tusikie. Nimemwambia leo sitaki nini? Sitaki kichwa iniruke. Hapana.
Itakuwa
Nimekasirika ya kutosha, sasa nataka nisikie. Yes.
Tengeneza boma yako.
Alikuwa ameniambia hivyo. Sasa mi nimekuwa nikiishi hapa. Sasa mambo ya chakula ni mabeshte wangu wamekuwa wakinisaidia. Lakini rent tulikuwa tumeongea hivyo na mama Mwangi hivyo.
Jesus.
Nani? Wewe ongea vizuri.
Jesus.
Ongea vizuri.
Jesus.
Nimekwambia uongee vizuri Steve.
Hadi ukinipigia si ulikuwa ukinipigia nikuje, si ulikuwa umeniambia nikuje, kuna kazi ulikuwa umenitafutia.
Si wewe nilikuwa napita huku nje. Hebu sikiza Steve. Hebu sikiza, si nilikuwa napita hapa unaniambia na mama Mwangi umeunga.
Nilikuwa nataka nijue ukweli.
Si ulikuwa unaniambia hivyo?
Nilikuwa nataka nijue ukweli.
Ulikuwa unaniambia umeunga. Kwa nini nakuja nilikuwa unasema nini?
Eh?
Nilikuwa napita tu hivi unaniambia na umebeba uko na nyasi.
Nilikuwa nataka nijue ukweli. Kama kweli kuna kitu, kumbe mlikuwa pamoja.
Toroka. Wapi?
Mimi
Ni vile alinisaidia na shida yangu, ingebidi hadi mimi nimemsaidia.
Okay, sasa hiyo ukikuja juu amekwambia kuna kazi yenye imetokea, ulikuwa unafikiria ni kazi gani yenye nakuitia?
Nafikiria ni hizi kazi za kufanya repair huku kwa plot, juu alikuwa ameniambia natafuta fundi. Na nilikuwa nimemwambia mimi ni fundi.
Wewe ni fundi?
Sasa akaniambia ataniandika kazi. Unaona hadi amenipigia simu. Lakini hiyo maneno si ati ni vile ati ilikuwa inatusaidia. Juu hadi mimi nilimwambia, nilikuambia ukweli, nikakwambia hii maneno si poa.
Wewe ambia baba Mwangi ukweli. Ambia baba Mwangi ukweli.
Nilikwambia hivyo.
Hebu nikuulize, nikipita pita hivi, si mlikuwa mnakaa kwa ile nyumba yako, mkiwa na mwanaume wengine mlikuwa mnatoka nao mnakaa hapo nje. Mkisikia tu ninaingia, mlikuwa mnaniangalia hivi, mnasema hey manzi, na huyu mama nikimshika hivi, wacha tu. Baba Mwangi hawezi muona tena. Na unasema ni mimi nilikuwa nakutongoza na nyinyi mlikuwa mnakaa hapo ukiona tu unaanza kunitongoza ukisema ati niko na nyashi. Ati niko
yani wewe ulikuwa unasikia wakiongea na uwezi ondoka.
Mimi nilikuwa napita tu napita nasikia tu akiongea.
No.
Na hii mambo ya kufika mpaka haulipi rent, ati mkisha kuwa na uhusiano, yeye ana solve vitu zenu. Were you doing wewe ukifanyia hii kitendo, ulikuwa unapenda huyu mama?
Hapana, mi ilibidi tu nimefanya hivyo juu nilikuwa na shida. Kama si shida mi singetamani hadi na regret. In fact na regret kufanya hiyo uhusiano na wewe. Hiyo na regret sana.
Mwambie baba Mwangi ukweli.
Mama Mwangi. Yani
Ni shida tu ni shida.
aunge aibu tu. Hakuna hata kidogo. Mtoto mdogo huyu.
Ati tiga gũtinda ũkĩnegenera ũranegenera wĩke atĩa haha we wandigĩire ũ?
Na sio kukuoa atakuoa. Sio kukuoa atakuoa. Sio kuoa atakuoa, nimekuwa boma ni yako, huwezi angalia.
Ah,
Yaani wewe ni kuharibu, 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 kuharibu.
we tu iga mũtumia waku kwagĩrĩire wone ndangĩrũra.
Wewe
Ukiweka bibi yako vizuri sida akirandaranda.
unajua wewe ni mdomo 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 tu ndio unakuanga na mingi sana.
Sikatai, mimi si binadamu kama wale wengine. Asije ukiniambia niko na mdomo.
Wewe ni mdomo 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 tu. Kijana na wewe huwezi ongeleshwa na ukatae.
Ni shida tu ilifanya tu
Hapana, shida ina namna gani? Si wewe umesema ulikuwa fundi?
nilikuwa fundi, lakini pale nilikuwa nimeajiriwa kazi ilikuwa imekwama, na tulikuwa tumeongea hadi na Mwangi. Mwangi akaniambia hiyo mambo isikushtue tena. Ukifanya mambo yangu iende vizuri na mimi mambo ya rent hatutakuwa tunalipa.
Mtashughulikia. Mpaka ile time ulihama ndio mliacha. Okay, hii uhusiano yenu bado iko?
Hapana, iliisha. Mi hadi leo ndo nimeshtuka kuona mama Mwangi ananipigia simu.
Iliisha aje? Nini ilifanyika ndio muachane?
Mi nilimwambia hii mambo inanichokesha na nikamwambia nitahama juu wenyewe wewe unatosha kuitwa mamangu. Unatosha kuitwa mamangu. Nikamwambia hapana. Hiyo mambo ikatike.
Ikatike. Na hii mapenzi mlikuwa mnafanyia kwa hii nyumba ama kwa nyumba yako ama kwa place nyingine? Mlikuwa mnafanyia wapi hizi vitu zote?
Alikuwa ananiita kama kaa saa hivi vile baba Mwangi yuko angekuwa alikuwa ananiita nikimshughulikia.
Wewe ongea ukweli, wacha kushinda ukidanganya watu wengine.
Mnafanyia hizo mambo zote huku kwa hii nyumba?
Yeah.
Hapa.
Basi hebu ongea ukweli, wacha kushinda ukidanganya.
Yeah. Kwanza nilikuwa namuinua hadi
Wewe hata yeye Steve,
kwa hii kiti.
Hii kiti yenye
ah, wewe
Yaani
tumekalia?
ndio ulikuwa na nini na wewe.
hapa.
Baba Mwangi wachana yeye na wewe.
Yeah. Hapa. Yeah.
Ah,
Kwenda wewe jaribu. Jaribu kuongea.
kwa nini siongee?
Jaribu kuongea. Kijana.
Si hivyo, si hivyo. Ni vile mwanamke huyu mwanamke ndo akona mambo mingi sana.
Sasa namna gani? Sasa hii mambo gani?
Si ati ni vile nilikuwa nataka.
Unajua hii uhusiano yenu imeisha ama bado iko?
Iliisha.
Tuna uhakika gani?
Tangu nihame hajawahi nipigia. Leo ndo amenipigia.
Uko na uhakika?
Niko na uhakika sana. Hadi ukiangalia simu hatujakuwa tukiongea na mama Mwangi for a long time before nihame. Before nihame ndo
Unajua hata umefanya kitu mzuri sana. Huyu anaitwa Susan. Yeah? Na anaweza ni jua tu kweli kama kuna kitu huwa inaendelea mpaka saa hii. Ni mzuri pia nijue kama bado mna communicate, kama mnapigiana simu ama kuna vitu zingine bado zina. Umesema iliisha.
Iliisha.
Tutathibitishaje? Uko na simu?
Mambo yote nimekuambia iliisha. Mambo yote nimekuambia ni ya kweli.
Uko sure mna uhusiano na iliisha kabisa?
Iliisha. Hatujakuwa tukiongea na yeye. Hatujakuwa tukiongea na yeye.
Hey, hey. Steve.
So mama ni yeye alikuforce? Ulifanya hizi vitu zote juu ya shida ama ni nini? Ujipate juu nikiangalia ni kama mamako. Nini kilikufanya hiyo point ya okay mpaka huogopi anything?
Unajua sasa sisi Gen Z, mtu akiniambia atanimalizia shida na ako na njia vile atanimalizia shida, hadi mimi nafuata vile ataniambia. Junior alifanya shida yangu imeisha for a while. Nilikuwa sina kazi, nilikuwa jobless.
Okay.
Lakini Steve, wewe Rachel unamjua?
Rachel alikuwa mpenzi.
Nilikuwa najua.
Yeah.
Na sasa ukawa na Rachel. Ukakosa aibu tena, mama yake ndiyo huyo.
Hebu Baba Mwangi nikukate kidogo.
Steve.
Rachel na Steve wanaingiliana wapi?
Hao walikuwa marafiki na Rachel.
Oh, best friend.
Ni kweli ama sio kweli?
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Mlikuwa marafiki.
Yeah.
Eh? Ukaachana na hiyo urafiki ama bado inaendelea ama?
Rafiki yetu na Rachel iliisha. Iliisha.
Kwa sababu ya mama yake ama?
Sijui, alisikia stories zingine kunihusu.
Okay, ni urafiki unakaaje?
Kamali.
Juu vile unaongea ni okay, are you like best friends ama uhusiano wako na Rachel?
Yaani Rachel alikuwa my first love. Tukaachana.
Wait. Roger. I hope si wewe Steve mwenye ulipigiwa simu juzi.
Hapana, si mimi.
Oh, okay. Juu Steve basi ni wengi. I thought ni wewe. Sawa.
Mlimpigia simu?
Kuna Steve mwenye tulipigia simu but amesema si yeye. Ni vizuri kukaa ukijua ni nani ni nani, but at least tumejua boyfriend ya Rachel.
Huyu alikuwa marafiki na Rachel.
Na mama alikuwa anajua mko na uhusiano, mko na urafiki na Rachel?
Rachel aliniambia. Huyu hakujua ni kama unajua sasa huyu naye hakuna mtu anasikizana na yeye.
Hakuwa anajua.
Kazi yake ni kelele tu, nilimwambia kelele kelele kelele.
Okay.
So ni mtu huwezi ambia kitu. So Rachel anaogopa huyu sana.
Oh.
Lakini wacha nikwambie Baba Mwangi, si unakumbuka? Huyu ni Steve mwenye alipigiwa simu na Rachel akamwambia ako na boro yake, ndio huyu. Huyu alikuwa na ni yeye.
Kusema sema si yeye. Si umesema si wewe sahi. Bado unakataa vitu zenye si ulipigiwa tukiwa hapa na Rachel na mkaongea na mama.
Ni yeye alikuwa
So ni wewe?
ni alikuwa na boro, alikuwa na Rachel anamwambia ako na boro yake.
Alikuwa ex girlfriend.
Kwa hivyo mlikuwa mmempigia simu?
Alipigiwa simu. Juu tulipata waki sweet talk na Rachel. So tukaamua kumpigia simu.
Na mbona unadanganya?
Jumadhi alikuwa anataka kujua mimba ilikuwa ya nani.
Mbona unadanganya?
Ni vile nilikuwa nakuogopa, lakini si ati lakini ukweli tu ndio itajulikana.
No, unajua sasa wewe naona wewe uko na ukorokoro mwingi sana. Mbona ulikuwa umekataa?
Ni vile tu mambo imekuwa ngumu ngumu kidogo, lakini Rachel alikuwa manzi yangu.
So mlikula Rachel na ukakula mama yake? Eh?
Hata una hata haya kitu kama hiyo. Ni kitu kama hiyo ama ni hivyo? Unajua? Nashindwa sasa wewe. Nashindwa nikufanye nini? Siwezi nikakulia kwa nyumba yangu. Hii ni mambo sikujua. Mama Mwangi. Angalia. Angalia.
Niangalie nini? Nini unataka niangalie?
Unajua ukifanya kitu lazima ujiulize inaishia wapi.
Wewe unajiulizaga?
Sasa mtaenda wakuoe, mwende mkae na yeye.
Nakuuliza wewe mwenyewe unajiuliza.
Utaenda naye akuoe.
Wewe unajiulizaga maswali?
Huh?
Wewe mwenyewe unajiulizaga ili nifike hapo kwa kujiuliza. Mwanaume ndiye anafaa kwanza kujiuliza maswali kabla nifike hapo. Inafaa. Kunini kutoka ama kunini? Ni yeye hii chanzo ya mambo yote.
Wewe sasa mahali imefika naona sioni kama kuna kitu kingine tunaweza ongea. Sioni kwa sababu sasa itabidi sasa uchukue nguo na uende na uende kabisa nisiwahi kukuona wewe. Kwa sababu nitafanya kitu ambacho
Mimi nilikwambia siwezi toka hapa. Hii mali tumetafuta na wewe.
kuna mahali sistani utatoka
Ah, mimi natafutiage wanawake vitu nijinyime, then unakuja unawapea.
wanako kama huwezi tengeneza boma.
Kwa nini haikutengenezeka?
Mimi naenda kutafuta huko ndio nikuje niongeze na wewe unaenda kuharibu.
Umeenda kutafuta ama umeenda kutafuta wanawake?
Kwanza unaharibu na vijana wadogo.
Umeenda kutafuta wanawake huko na mama.
Vijana wadogo kama hawa, mtoto si huyu ni mtoto yako?
Si ulienda na mama kutafuta wanawake? Ah, baba Mwangi, wacha hizo.
Unajua mimi naweza tafuta mwanamke na nioe. Sasa huyu atakuoa.
Kwa nini asinioe?
Utatoka leo. Ngoja nikwambie mimi hakuna kitu kingine tunaweza ongea na wewe.
Siku hizi hakuna mambo ya nini? Usiniletee hata mimi naweza olewa na yeye.
Hakuna, angalia mtoto mdogo.
Naweza olewa na yeye utabidi.
Yaani haya hakuna nini?
Kushinda ukinisumbua wewe baba Mwangi.
Hey,
Unapenda kusumbua sana.
yani
Hii boma yetu imebomoka. Because of you.
kwa sababu gani? No.
Ni wewe chanzo cha hii mambo yote. Juu ulinioa ukaniweka hapa ukajua huyo kikimama kikae huko kikikufia huko sawa.
Mimi ninao kutafutia utengeneze boma, ulee watoto.
Wewe ulikuwa na mama na mama Ali.
Sasa unajua
Huyo ni Lecho, mumeweka urafiki na Lecho, mumezaa na Lecho. Ukampatia pesa akatoe mimba. Masai mko na yeye. Ako na watoto wako wawili. Mtoto mtarajiwa na mwingine yako. Ai. Na nimeona kama ulikuwa unataka su. Umeona kako na tumatako hii.
tena imetoka wapi tena hii?
Mama Mwangi, tusifikishane hapo.
Hii kitu yake inataka
Imetoka wapi? Huyu
Tusifikishane hapo.
ikatwe itupiwe Hii kitu
wako na kazi yake.
With that due respect, hapana.
inafaa ikatwe itupiwe dogi.
No, huyu ako na kazi yake. Unaona?
Nimesema hii kitu yako inafaa ikatwe iruhusiwe dogi.
Huyu hata usimsikize. Susan, huyu usimsikize. Huyu ni mtu wa kuharibu watu.
Tena umeona ile ni mali safi.
Ni mtu ya kuharibu watu vichwa. Atakuharibu tu kichwa wewe ni kuongea tu, kuongea tu, kuongea tu.
Ika kitu yako unaenda ukiingiza kila mahali, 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 mahali.
Mdomo ndiye alibarikiwa naye huyu. Na kuongea mbaya na unaongea nini?
Oh, unataka nisiongee juu unajua unataka tena kuingia kwa huyu.
Sasa huyu unamuingilisha.
Sasa nani nimekwambia ananitaka?
Sasa huyu alikuja kazi yake na ametuelezea kazi
Sasa juu nimekuja
Baba Mwangi,
yake.
amejua ukweli, unataka kusema tuko na uhusiano na yeye.
unataka su? Unataka su?
Sasa kila kitu kiambiwa wewe ni kuruka tu, kuweka leo wale wengine lawama
Ukiambia ukweli unaanza kugeuzia watu.
Hii kitu yako ililaaniwa, lazima isitake ikitoba kila mahali.
kila wakati, kila wakati, kila wakati. Wewe wacha maneno yako hiyo, wacha maneno yako.
Tabia bovu.
Unaona? Hey.
Nimekuwa na hata sasa unataka su, na ndio maana
Sasa
Hapana, no.
unakusumbua.
hey.
Si unataka kuolewa na huyu ama unataka na nini unamtakia?
Mimi sitaki bwana. Sasa nimeona nimesema tunamtaka.
Ona, hauoni ni guka.
Unaona?
Nani nimesema namtaka?
Sasa
Sasa juu nimesoma hizo message zako ndio sana unataka kumgeuzia.
Ah, wewe unakuwaga na mambo.
hiyo ndio
Hauoni ni guka yako huyu.
Ni sawa hata kama ni guka yangu mimi sina shida.
hey.
Na unataka kumtolea suruali, aibu.
Wewe kama unatolea watoto wadogo, si kila mtu ako na tabia
Kama
Unataka kumtolea suruali guka
kama zako.
alikuja kazi yake.
yako.
Mimi nilikuja kazi yangu yenye
Huyu ni guka.
Wewe sio shosho.
nafanyanga.
Unaenda kulala na kijana yako.
Sikatai. Wewe unataka kulala na huyu msichana na nani?
Huyu ako kazi yake.
Ah, wewe hiyo
Wewe kazi yako mdomo
Mi baba Mwangi, mimi sitakubali wewe uanze
na Lecho alikuwa nani?
huyu
kunidhalilisha hapa. Si ni uliniita hapa?
ni mimi nilikuita
Juu ulikuwa unataka kujua ukweli.
Ah,
kwa heshima.
Mbona anza kunigeuzia?
na Lecho na yeye alikuwa nani?
Na nataka leo tuwe na heshima, si ati nini. Sitaki mambo mingi.
Heshima si utumwa, tuongee tu ukweli.
Eh? Mambo mingi sitaki.
Lecho.
Hi.
Hey, Rachel.
Mambo.
Habari ya kushinda?
Salama.
Uko poa?
Uko poa?
Good.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.